William Samoei Ruto ametushikilia vizuri sana. Wale wamama ambao tulikuwa tumeambiwa maneno ya Linda Mama imeisha, nataka kuwaelezea kwamba usidanganywe na mtu yoyote ati usiandikishe SHA, kwa sababu SHA inafanya kazi. Ukiwa mama mjamzito, kama uko registered kwa SHA, ukienda pale hospitali hutalipa, hata ukifanya ile inaitwa C-section hakuna malipo. Tumekubaliana vizuri? Na unaingia tu kwa simu *147# kwa simu yako pale. Lakini wacha niwaibie siri, na hii siri ya watu wangu wasinisikie, si ndio? Ukienda pale ukiulizwa kama una gari unasema uko nayo. Ukiangalia pale ile maswali inaulizwa, wewe ukuwe mjanja ili pesa ikuje ile chini kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo ukienda jioni kama hujaregister na SHA, mimi nawaomba uende pale uregister ile *147#, na ukiulizwa maneno yako, na kama wewe ni mzee unaregister mama na wale watoto wote wako chini wa miaka 18. Kwa hivyo ni household, sio mtu mmoja binafsi. Na wale wengi wanawaambia msiregister na SHA, wao wako na mainsurance makubwa. Lakini hii serikali inataka wewe ambao hujiwezi, ukienda hospitali level 1, 2, 3, hiyo ni bure, hakuna kulipa kitu. Kama uko na kansa, kama uko na ugonjwa wa figo ama kisukari, ugonjwa wote ule, ukiwa na SHA unatibiwa bure. Sawa sawa. Tutajiandikisha. Ni wangapi wanasema tutajiandikisha na SHA? Yangu ya mwisho. Ni wangapi wanasema Kenya isonge mbele, Kenya tukiwa pamoja? Mtashikilia rais wetu William Samoei Ruto? Mtamuombea? Maneno ya uongozi ni ngumu. Na kwanza hasa zile wewe unaongoza na wale walikuwa karibu na wewe kabisa, hao ndio wanakuja kukusumbua. Kwa hivyo mimi nataka tuombee nchi ya Kenya, tuwe na amani. Tukiangalia zile nchi zingine, mnapata pale kuna vita, hakuna maendeleo. Na kwa hivyo mimi ningeomba vile tumepata hapa, hiki ni kielelezo chema ya kwamba Wakenya, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mbaluya, ukiwa Mkikuyu, ukiwa kama umetoka Coast, Wakenya wanaweza ishi pamoja. Na viongozi waache kutenganisha Wakenya. Mungu awabariki sana. Nataka kuwauliza ya mwisho. Ya mwisho. Sasa niwaulize, nani nataka kuuliza hapa na mnishike vizuri. Mtu anasikianga utamu saa zile yuko ndani ama nje? Mimi nataka muniambie tu. Utamu iko saa zile uko ndani ama nje? Na nyinyi watu wa Likuyani mnataka kuwa ndani ama nje? Mnataka kuwa? Kuna mama ananionyesha tunataka kuwa ndani, ndani, ndani. Basi niwaulize hata kwa serikali, nyinyi mnataka kuwa ndani ama nje? Wangapi wanasema tutakaa ndani ya serikali? Mungu awabariki, asanteni sana. Na mimi nimetafuta kitu kidogo kutoka pale Murang'a kwa sababu nataka wamama mng'are na muendelee na biashara zenyu. Nimewaletea shilingi 100,000. Mungu awabariki sana.
Huyo mama anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ni mrembo si mrembo? Mnampenda? Hata sisi wanaume tuulize swali, kama ameolewa, kama hajaolewa baki hapa Likuyani. Wanaume mko tayari? Huyu mama Sabina Chege ameletea wamama ya Likuyani 100,000. Akifika Murang'a asalamie watu ya Murang'a, kwani hawa ndio wanaweka amani Kenya. Shetani ashindwe asishindwe? Ashindwe. Mnasema Kenya iende mbele ama iende nyuma? Asante mama Sabina Chege 100,000.
Haya, nimepata mtu hapa. Kuna mzee amejitolea. Ako wapi? Najua lazima niangalie vizuri.
Amefunga.
Mgani huyo? Mgani huyo? Anione kando, sawa? Hapa siwezi jali kubaki hapa, kwa hivyo nataka kuona mnione kando pale nyuma ya tent, sawa? Huyu mzee huyu. Huyo mnaona kama ni size yangu? Mnanipatia huyo? Teni mchezo bwana, tafuteni kijana kidogo nyinyi.
Sasa niite Titus kutoka kule Kapenguria, kule Kacheliba. Wapi makofi ya mjumbe kutoka